Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
Bado saa 96 tu kwa Simba kutawazwa kwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa ni mara yao ya tatu wanatoa mfululizo. Naitwa Elia Solomon, karibu. Nipo na Tobias Sebastian kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kilitokea jana kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuliona namna ambavyo Azam wakipoteza kwenye uwanja wa Kaitaba dhidi ya wenyeji wao Kagera Sugar kwa bao 1-0, ni Yusuf Mhilu. Lakini pia Yanga ikiwabidi kutumia nguvu ya ziada kutoka nyuma bao mawili na hatimaye kusawazisha kwenda sare ya mabao 2-2, David Molinga king'ara. Lakini pia tuliona namna ambavyo Simba wakiusogelea ubingwa wa ligi hiyo. Tobi, tuanze kwanza na kile ambacho kiliwakuta Azam jana, wanairahisishia sasa kazi Simba ya kutoa ubingwa.
Ni kweli kabisa kwa sababu kuweza kuangalia gap ambayo waliiacha Simba ilikuwa ni gap kubwa sana, kwa maana kwamba Simba alikuwa na pointi zake huko 75, Azam alikuwa na pointi zake 58 ambazo amebaki nazo hizo hizo, kwa maana kwamba Azam ndo timu ambayo ilikuwa ina battle na Simba kuelekea kwenye ubingwa, lakini Simba alikuwa ameacha hatua kubwa sana, kwamba wakisema social distance sio ile ya kutoka mita 1 mita 10 karibia pointi 10 na zaidi kwa Simba ambazo kwa amemwacha Azam. So far unaweza kuona kwamba Simba gap hiyo kubwa ambayo aliacha plus Azam kuja kupoteza katika mechi ya jana dhidi ya Kagera akifunga goli 1-0, goli likifungwa na Yusufu Mhilu ambaye goli lake la 12 msimu huu akiwa katika nafasi ya pili ya ufungaji akifungana na Lali Antirosajo, wote wakiwa na magoli 12, kinara akiwa Meddie Kagere mwenye magoli 19. Unaona distance kubwa ambayo Azam kama imezidi kuwapeleka down, kwa maana kwamba kuondoka katika mbio za ubingwa na nafasi ikibaki sasa katika kuwania nafasi ya pili. Uzuri wa Azam jana licha ya kupoteza mchezo huo, kwa maana kwamba Simba wao kuwa faida kuendeleza distance ya kwenda kuelekea machampion, kwa sababu anatafuta pointi mbili, pointi mbili au tatu, kwa sababu hizo pointi mbili akipata alafu akaja akafungwa michezo yake yote ndo atakuwa pointi sawa sawa na Azam, sawa eh? Na Azam pia hajashinda michezo yake yote, watakuwa sawa. Lakini kama atapata pointi tatu, ina maana hata michezo mingine akipoteza Azam naye akaja akishinda michezo yote, Simba atamzidi Azam pointi moja, kwa maana Simba atakuwa na pointi ya 79. Lakini pia unaweza kuangalia Simba sasa hivi amebakisha michezo sita, sawa, amebakisha michezo saba, kwa maana kwamba ana mechi nne za away. Anacheza na Polisi away, Polisi Tanzania Moshi, anacheza na Ndanda na Ngwanda sijaona Mtwara, anacheza na Namungo Lindi Majaliwa Stadium, anacheza na Coast Mkwakwani Tanga, na mechi mbili anacheza pia mechi nyingine ya kesho kutwa na Prison Mbeya. Mechi mbili zilizobakia anamalizia da. Kwa akili ya kawaida katika mechi saba Simba hawezi kukosa pointi mbili au tatu.
Hapo hapo tukomee hapo Tobi. Tuende taratibu kidogo. Simba walicheza dhidi ya Mbeya City, John Bocco aking'ara. Tuongee performance ya Simba na mchezo wao ujao huo. Kuna uwezekano Simba akatangaza ubingwa Mbeya?
Mimi naona, lakini pia unaweza ukashangaa Simba anaingia kuna mchezo huu ashakuwa mabingwa, kwa sababu ambaye anafukuzana naye ni Azam. Anaenda kanda ya Ziwa, yani anatoka Kagera Kaitaba anaenda Musoma kucheza na Biashara. Nakumbuka matokeo ya Biashara weekend hii, kwa maana wiki hii Kamtandika KMC goli ngapi?
Tandika KMC.
4-0. Atupele Green akifunga magoli matatu, hat-trick ya saba msimu huu. Kwa unaweza kuona Azam pia ana mchezo mgumu dhidi ya Biashara, na Azam anacheza Jumamosi. Possibly atuombee kitu kibaya. Azam akipoteza, kwa maana halisi kwamba Simba wanaingia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison wakiwa machampion, kwa sababu Azam kwa matokeo ashapoteza mchezo wao. Sio, umeelewa? Kwa hiyo scenario ambayo nimeweza kukupatia hapo kwa kwamba ili Simba aendelee kutafuta hizo pointi mbili au tatu, Azam lazima ashinde mechi ya Jumamosi. Na maana Simba akiingia katika mchezo huo kama atatoka sare atakuwa amebakisha pointi moja, ambayo atarudi hapa Dar atacheza mechi ya FA dhidi ya Azam, ataondoka ataenda kusini, kwa maana kwamba huko kuna mechi ya Namungo pamoja na Ndanda, ataenda kutafuta pointi moja nyingine. Lakini kama Azam atashinda na yeye pia Jumapili akaja akashinda mchezo wake dhidi ya Tanzania Prison, ni wazi Simba atatangazia ubingwa Mbeya. Lakini pia kwa haraka haraka sioni nafasi ya Simba kuweza kukosa ubingwa, kuweza kuangalia kikosi chao kuna wachezaji wazuri. Angalia tu katika lineup yao ya jana. Katika mabeki wa ndani wampumzisha mtu kama Erasto Nyoni. Kwa akili haraka haraka Erasto Nyoni anakosekana kwenye kosa, anaingia Kennedy Juma, well performance kwenye mechi ya jana. Katika eneo la kiungo anakosekana Jonas Gerard Mkude. Ameingia Gerson Vieira Fraga, ameingia Saidi Hamisi Ndemla.
Well performance, wamecheza vizuri. Katika eneo la ushambuliaji hawana top scorer wao ambao kutumika katika mechi ya jana. Meddie Kagere amecheza, John Bocco amecheza, Sheva katika ile eneo. Bocco amefunga magoli mawili, baadaye Sheva akaja akafunga goli la halali. Sijajua mwamuzi kwa nini aliamua kwamba lile alikuwa goli halali, lakini naweza nikasema ni makosa ambayo yanatokea, lakini pia labda mimi nilipata faida ya kuangalia marudio kwa sababu nilikuwa naangalia kupitia TV, huenda labda mimi niliona zaidi kupitia yao, lakini pia na imani hata goli ambalo alifunga Sheva lilikuwa ni goli halali. So far lesi za ubingwa na hapa Simba asilimia 99 wanaenda kuchukua ubingwa Jumapili, lakini pia Azam bado, Azam Namungo plus Yanga bado kuna bato katika nafasi ya pili, kwa maana nafasi ya pili itakuwa na maana, kwa maana tukipata zile nafasi zetu nne za kupeleka timu nne katika michuano ya Champions League, timu mbili, kombe la shirikisho timu mbili, aliyemaliza nafasi ya pili kwenye ligi anaweza akanufaika. Kwa Azam hata kama atapoteza au atashindwa kufanya vizuri, akili yao kubwa iwe focus katika kumaliza mshindi wa pili, lakini pia wakati huo huo yupo katika hatua ya robo finali michuano ya FA. Kwa hiyo anategemea huku kwenye ligi anaweza kumaliza nafasi ya pili, tukipata nafasi nne ataenda, lakini pia katika michuano ya FA mchezo wake wa robo finali anacheza against Simba ambao wanapewa nafasi kubwa kuweza kuchukua ubingwa msimu huu.
Angalia Tobi, Simba hivi sasa inaonekana kufanya vizuri ni John Bocco. Tuseme Kagere na flop sasa, kwa sababu consistency ya kufunga ya Kagere inaonekana kuwa tofauti na namna ambavyo msimu aliuanza. Shida nini hapa?
Tumetoka katika mapumziko ile ya lazima zaidi ya miezi miwili, siku 70 na zaidi huko. Umeona kwamba tangu tumerudi timu zote zimecheza mizunguko mitatu. Katika mizunguko hiyo mitatu Kagere hajafunga hata bao moja, lakini Bocco ameonekana kwamba ana moto. Katika mizunguko hiyo mitatu ameweza kufunga katika mechi mbili, kwa maana kwamba ameweza kufunga katika mechi ya Mwadui akifunga goli moja, lakini pia jana ameweza kufunga magoli mawili. Ni mtu ambaye kabla ya mizunguko hii mitatu, katika mechi ambazo Simba alicheza zaidi ya mechi 30, mechi 28, mechi 20 plus alikuwa amefunga magoli matatu. Umeona, lakini amerudi sasa hivi ameongeza akaunti yake, amefunga magoli matatu na magoli 6. Na hiko ndo tafsiri ya maana kikosi kipana, tafsiri ya maana kwamba yoyote ambaye anapata nafasi aweze kufanya vizuri katika kikosi hicho. Mfano, leo hii labda Simba wanamkosa Kagere, wangekuwa ni watu wa kunungunika au wa kuwaza kwamba tunamkosa top scorer wetu katika mechi mbili au mechi tatu hajafunga, katika mechi ngumu dhidi ya Mbeya City nani atafunga? Lakini unaona jana Kagere yuko fit kabisa, lakini mwalimu hajaamua kumtumia, amempumzisha, amempa nafasi Bocco, ameenda kufunga magoli mawili. The same katika mchezo uliopita, amempa nafasi Sheva, ameenda kufunga goli ingawa waamuzi walilipinga goli hilo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba consistency la kufunga ya Kagere inapungua, hamna. Tumetoka katika mapumziko Elia, ambao si kwa haraka haraka mtu anaweza akarudi tu katika performance yake ile ile. Lazima uende stage step by step uje uchanganye. So far simtoi Kagere katika mbio za ufungaji, anaweza akafunga hata magoli mawili matatu katika mechi zao ambazo zilizobaki na akawa mfungaji bora, haswa kuifikia rekodi yake ya msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita alimaliza ligi akiwa mfungaji bora na magoli 23. Ndio naona anaweza akafikia kuna rekodi hiyo, au 22 anaweza akafikia kuna rekodi hiyo. So far simtoi katika mbio za ufungaji bora, lakini pia naweza nikamuona Kagere, John Bocco akaongeza akaunti yake kutoka magoli 6 mpaka kwenye magoli 8 mpaka 10. Miraji mwenye magoli 7 anaweza akasogea mpaka kwenye magoli 8, na wengine ambao wanazunguka katika eneo hilo, Francis Kahata, Luis Nixon, Deo Kanda Munyama na wachezaji ambao wanazunguka katika eneo hilo, Clatous Chama na wengineo.
Chupu chupu jana uwanja wa Taifa, viwango vikionyeshwa vya hali ya juu kwa timu zote mbili. Charles Edward Manyama akifunga mabao mawili, lakini David Molinga Ndama Falcao anaonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa jana na kuwaambia wananchi nini sasa nini baada ya maneno ya hapa na pale. Kiwango cha Yanga na performance ya Molinga jana.
Jana kwanza naweza kusema kama Yanga walikuwa na bahati hivi. Musoma Biashara wameshinda magoli 4 kwa magoli 4 kwa bila. Magoli matatu yamefungwa na Atupele ambaye amepita Yanga. Si unanipata? Katika mechi yao wamefungwa magoli mawili na fullback wa kushoto wa Namungo, Manyama Edward Charles ambaye amepita kwenye kikosi cha Yanga. Umeona? Kuna kitu fulani, kuna test fulani unaipata hapo. Lakini turuje katika swala lako la msingi ambao ulikuwa unalizungumzia. Lakini pia tusimsahau Yusufu Mwiru ambaye aliwafunga Azam, amepita naye kwenye kikosi cha Yanga. Umeona? Ni test fulani ambayo unaweza Yanga jana kwa siku yao.
Yanga yao ilikuwa siku yao.
Yanga ilikuwa siku yao jana. Tuje katika swala lako kwa maana kwamba kabla ya mchezo huo mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na siku mbaya kabisa alikuwa ni David Ndama Molinga Falcao.
Ambaye alikutana na maneno makali ya mashabiki, maneno ambayo kwa sisi watu wa mpira hatupendezewi yatokee sana, ingawa mpira ni mchezo wa hisia unagusa watu wengi sana, ila binafsi mimi sipendezewi kuona maneno makali ya design yale kama ambayo alitamkiwa Molinga pamoja na Ikpe. Lakini elekea Molinga kwake alikuwa kama changamoto, aliyachukua, alienda kuyafanyia kazi mazoezini, na jana ndani ya dakika 10 mpaka 15 ameenda kuwajibu pale mashabiki katika uwanja wa Taifa. Ile ndio jibu la Molinga anachotakiwa kuwajibu mashabiki. Kwa maana kwamba mchezaji mpira hutakiwi kuandika Instagram, hutakiwi kufanya chochote, kuongea, yani hutakiwi. Wewe kama ni kiungo jukumu lako ni kukaba, kawazuie viungo wenzako pale. Kama ni kipa jukumu lako ni kuzuia goli siingie, kawazuie. Kama mshambuliaji alivyokuwa David Ndama Molinga, jukumu lako ni kufunga, kafunge pale. Jana nikikuuliza kuna shabiki yoyote ambaye aliongea neno baya kwa Molinga baada ya mara mechi Azam kumalizika? Kuna shabiki alisubutu kuzungumza pale jana?
Wapi?
Wengine tulizungumza, tuliona wanalia pale, Wanaomba msamaha Molinga.
Wanaomba msamaha.
Lile ndio jibu sahihi kabisa kuweza kujibu. Lakini pia mashabiki wajifunze kwa scenario ile kwamba Molinga, Ikpe si watu kama wanapenda kuonesha kile ambacho wamekionyesha kana kwamba wao mashabiki hawaliziki. Kila mtu anapenda kufanya vizuri, ila kuna changamoto. Unaweza kukuta mchezaji hajaamka vizuri, kuna changamoto something behind labda iko nyuma inamfanya yeye asifanye vizuri, mfumo wa timu, kocha, kuna vitu vingi sana inaweza kumfanya asifanye vizuri, lakini pia kuna mazingira ambayo anaweza akamfanya yeye afanye vizuri. Ndio hicho ambacho Molinga amekionyesha katika mchezo jana. Kwangu Molinga alikuwa na performance nzuri, performance bora, na kile ndio kitu ambacho anatakiwa akifanye. Kwa haraka haraka namuona au naiona ile ahadi ya Mwinyi Zahera kwamba ndani ya msimu huu Molinga asipofunga magoli 15 mpaka 20 atatoa dola 1000 au akata kiganja hichi cha mkono. Hakuwa amekurupuka kile kitu. Alikuwa anamfahamu Molinga vizuri. Molinga Elia anajua kufunga. Ni mchezaji mzuri ambaye anajua kufunga, lakini hajapata kucheza consistency kama hizi mechi tano zote aanze. Yaani hizi mechi tano zote leo Molinga akacheza dakika 90, dakika 90, dakika 90, hajawahi kupata nafasi hiyo. Anacheza mechi mbili atatolewa, atakosa mechi tatu, sijui mara alikuja uzito wake mkubwa, mara hapa katikati sijui kagoma kujiunga na timu, mara, yani movement nyingi. Lakini mchezaji wa aina hiyo amefunga magoli 10 Elia mpaka sasa hivi. Hakuna mchezaji wote wa Yanga ambaye anamkaribia. Ukitaja chati ya wafungaji, Molinga ni 4, Kagere 19, Mhilu 12, Laurent Lusajo 12, Molinga na 10. Mchezaji ambaye hajacheza mechi nyingi kwenye ligi, Elia, unashindaje kumwambia kwamba mchezaji ndo ambaye anafanya vizuri kwenye hicho kikosi? Lakini pia anaweza akasema ni funzo au ni kama somo amelitoa kwa mwalimu kuweza kumwamini zaidi mchezaji anapokuwa top scorer Elia, hata kama anafanya vibaya. Tunaona huko nyuma akina Drogba, akina Fernando Torres, akina Shevchenko, hata kama wanafanya vibaya, lakini ni top scorer wa timu, wanapewa nafasi. Ndio kile ambacho ameenda kufanya katika mchezo jana. Mimi naona Molinga sasa ameingia na hali ya kujiamini ambao maybe kama atapata nafasi katika mchezo unaofuata mawili anaweza akafanya vizuri, lakini kwa maana kwamba ile morale aliyokuwa nayo, lakini pia anaweza akashindwa kufanya vizuri kwa sababu ameshafanya kitu kikubwa katika mechi ambayo imepita, watu wakawa na mategemeo makubwa kwake, akashindwa kwenda kuwa present katika mechi ambayo inafuata. So far Molinga alikuwa na performance nzuri, Yanga wonderful performance, haswa dakika 75 na kuendelea walikuwa kweli committed. Wachezaji walisema kwamba tumejicommit, tunaenda kushindana sasa kwenda kuitetea nembo ya Yanga. Kama wangekuwa na mchezo wa aina ile tangu mwanzo wa mchezo, pengine tungeweza kushuhudia mechi bora zaidi au mechi ambayo nisema ingevutia zaidi ya kile ambacho tumekishuhudia katika mechi ya jana. Lakini kwa Namungo kwa haraka haraka baada ya kupata goli mbili Elia, ni wazi walirelax. Unaweza kuona hata mabadiliko yao ambayo waliyafanya ni mabadiliko ambayo kama kwamba walikuwa wameshakamata mchezo pande zote. Walisahau kwamba wanacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wakomavu ambao muda wote wanaweza kubadili matokeo, na ndio kile ambacho kimeenda kutokea jana. So far Yanga walikuwa vizuri haswa dakika 45, dakika 75 kuendelea, lakini Namungo kadri mechi ilivyokuwa inazidi kusogea haswa kipindi cha pili walikuwa na lose concentration.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.